Eti kwa makosa yale mtu ameguswa bega ameanguka tayari wewe unataka penalty kwa kuguswa bega. Yale magoli yalofungwa na mkono tumelalamika sisi. Mpira umetoka nje. Tumepiga kelele sana kuhusu Kayoko. Kayoko hajafungiwa mpaka leo hii. Elisasi amefungiwa kwa kosa la mechi moja tu. Na hao wengine tunaosema makosa mengi sana wameyafanya. Sasa hii ndio muone ni namna gani Yanga anataka kuitisha TFF, anataka kuitisha bodi ya ligi, anataka kuitisha sasa mpaka serikali. Ili jambo hata serikali pia wanatakiwa waliangalie vizuri. Wawe na umakini nalo sana. Inawezekana sisi tunasema labda ni mpira, kumbe watu wana mambo yao mengine. Kwa sababu ukishaanza kusikia hivi maneno ya namna hii kwamba mtu afanye namna hii, alafu hapa ndo mwisho wa mpira wa nchi hii. Hivi wewe kweli nyinyi wazee watano si wa mkoa wa Dar es Salaam si 10 mnaweza mkavunja kabisa ligi ya nchi hii? Kwa uwezo gani au kwa vigezo vipi? Au leo nyinyi mnaambia uongozi wenu kwamba mkipeleka timu basi na nyinyi mtafute mlango wa kutokea. Mpira ule ulikuwa zamani bwana. Zamani tulikuwa tunateka timu, tunabeba hapa, tunasema ile tunapeleka Kigamboni au tunapeleka wapi. Mambo yale yashapitwa na wakati. Sasa hivi kuna sheria zilizosimama. Wapite kwenye sheria watapata majibu. Sio wanakurupuka tu wanaongea yale wanayotaka wao. Mimi sidhani kama wale ni wazee kweli wa Yanga. Inawezekana wako watu mle mamluki wametumwa tu wapeleke zile habari kiujanja ujanja, wajifiche kwenye kichaka cha mpira.